Jamani, leo tumetembelewa na mgeni. Na ujio wake huyo mgeni amekuja kutafuta mchumba. Vile vile kama mlivyojua katika chama chetu inatakiwa itolewe kafara. Na hiyo kafara imejitolea huyo.
Haswa mmepata ugeni mkubwa sana tena sana. Yaani hamkutegemea kama mtapata ugeni kama huu. Lakini mkuu Mkulungwa ameongea vitu vya maana sana. Jamani, nimekuja kufuata kafara. Na kama ingekuwa inaruhusiwa, Mkulungwa, hapa hapa kuna menyama nyama nimeielewa. La sivyo ningechagua hapa hapa, lakini kwa kuwa kuna nafasi ya kuweza kupata namna nyingine ya kufanya, basi naomba hili swala lifanyike kwa haraka sana. Sina muda wa kupoteza. Nataka nipate binti wa kutoa kafara, lakini pia huyo binti sio awe binti wa kawaida. Nataka binti kweli kweli, kwa sababu lazima nipatie furaha ya mwisho mwisho, alafu nitoe kafara na niondoke zangu, nikachague mke mwingine wa kwenda kuoa kwa kijijini. Wananisubiria mimi tu. Kwa hiyo sitaki mambo ya kuchelewa chelewa jamani. Fanyeni majambo yawe kwisha. Mama yangu.
Mkuu, mimi nilikuwa naomba nijitolee ile swala la kumtafutia mchumba. Maana nina rafiki yangu na nina imani nikimfikishia hili swala hawezi kupinga. Ni mtu ambaye ananisikiliza sana, pia namweza kwa kila jambo.
Jambo zuri sana na itapendeza kama utafanya hivyo.
Mtu wa maana sana wewe.
Na wewe nilikupa kazi, mbona mpaka leo hujanipa mrejesho?
Hapana mkuu. Nipo hatua ya mwisho kulikamilisha hili jambo.
Vizuri sana. Na wewe vipi siku hizi huonekani kwenye kikao?
Hapana mkuu.
Unafikiri adhabu nilokupa haikutoshi eh?
Hapana.
Na kwa nini uhudhurii vikao? Mara nyingi ulikuwa msumbufu sana kwenye vikao. Nilikupa adhabu. Naona adhabu haikutoshi ile. Alafu wewe hii dawa utampa Sailata. Maana tutegemea atakuwepo leo kwenye kikao. Na tujue amekutana na tatizo gani. Utampa hii dawa.
Sawa mkuu. Nitalikamilisha hili jambo.
Sawa. Sasa basi, kila mtu aende kuna majukumu yake tuliyompangia.
Kachumbari. Kachumbari, naomba ningoje. Sasa Kachumbari mke wangu, kwani tusimalizane nyumbani? Hivi unajisikia raha hivi barabarani kusimamishana hivi?
Tumalizane. Kama umeshindwa kunielewa nyumbani, basi hapa pia huwezi ukanielewa. Nimejitahidi kukuelesha mume wangu, yule mtu kakosea namba, hutaki kunielewa. Mimi ndio maana nimeamua niondoke, niende huko nika refresh mind, akili yangu ikikaa sawa nitarudi nyumbani. Kwani mimi njia sinaijua?
Sawa, yani kakosea namba. Ina maana hata kuniambia, yani kukosea namba ndo andike mpenzi wangu kweli? Yani hata kama ni wewe, simu yangu mimi inaingia message unaona mpenzi wangu. Hivi unafikiriaje?
Kwa watu wanaokoseaga namba huaga wanafanyaje yani? Eh? Nimekwambia kakosea namba. Wewe unachokifosi wewe ndio hiki ambacho nimekikimbia kwenda kutafuta sehemu ya kukaa kupumzika. Stress sitaki, mawazo sitaki, naomba uniache kama nilivyo Gamba. Sikia eh? Sijui umenielewa? Sijui umenielewa? Niache niende.
Huko nitakapoenda nikikaa sawa, akili yangu ikitulia ndo nitajua thamani yako iko wapi. Lakini kwa wakati huu na muda huu tunavyo, yaani nakuona kama mpita njia, kwa naomba uniache.
Sasa sikia nikwambie, twende nyumbani twende tukazungumze tuyamalize. Sio hapa barabarani, maana tutakuwa tunawapa watu faida.
Wewe mshamba. Nani arudi nyumbani? Niache.
Kachumbari.
Wasikiliza mwanangu. Mimi naona ile jambo lishakuwa gumu. Yaani ile jambo lishakuwa ng'anya. Kwa nini tusiachane nalo mwanangu tukafanya shughuli zingine?
Yaani una maana gani kusema kuacha hili jambo tufanye mambo mengine?
Yaani namaanisha hivi, hili jambo ni zito. Yaani kama mganga ambaye ulimwamini anaweza kulitoa ile begi mgongoni ameshindwa, si nani tuweze? Kwa mimi naona mwanangu tuachane nalo tukafanye shughuli zingine tu. Tutapoteza tu muda hapo.
Wewe Mwashinge, Mayuki ni jamaa yetu. Mayuki ni mshikaji wetu, familia ile. Yaani sasa ni ukisema kwamba eti uliache hili jambo alafu ufanye jambo lingine kwamba it means kwamba huyu mshikaji tunamkataa. Tunamwacha ne. Tumwacha bichi bila boya, si ndio? Sasa hiyo mwanangu sio kweli. Huyu jamaa yetu simfanyie hivyo. Yaani tuhangaike mwanangu, tu struggle, tu fight mwanangu, tumsaidie mchizi familia.
Sio tunamkataa mwanangu. Hili jambo ni zito. Mganga ambaye tulikuwa tunamwamini kama anaweza kulitoa ile begi mgongoni ameshindwa. Masharti yake tu tukamtafuta yule mshikaji. Tunampatia wapi? Wakati mshikaji wenyewe tulikutana naye njiani tukapiga tukapiga tukalamazaga tukasepa hivi. Alafu tumkamate eti yeye ndo alitoe begi mgongoni. Tunampatia wapi mwanangu? Si uchela au?
Yaani Mwashinge mwanangu ndo nimeamini kwamba wewe sio mwana. Yaani ule msema kwamba snitch sio mwana, nimeamini mwanangu. Yaani wewe sio wa kumwambia hivyo ni Mayuki yani. Yaani wewe sio wa kumkataa Mayuki. Umeelewa sijui eh? Mayuki familia. Sasa wewe fikiria tu. Asikie au ajue kwamba wewe ndo umetoa kauli kama hiyo. Unafikiri mwanangu atakuchukuliaje? Atakumind lazima tu mwanangu, lazima atakumind. Yeye fikiria mwanangu, je kama ndo ili jambo linakukuta wewe mwanangu, wewe ndo linakukuta. Alafu ndo sisi tunaamua mwanangu, wewe wangu kukataa. Utajichukuliaje mwanangu?
Wezumba, sikiliza mwanangu. Yaani hilo jambo kama lingenitokea mimi, nyie escape. Yaani kimbieni, hatuwezi tukafa wote kwenye msala. Lazima nijitoe mimi sadaka nyie msurvive. Alafu nachukulia poa. Yaani hapa kikubwa tu tumwache yule. Tumtoe sadaka si tu survive fresh kutokana na jambo hili lishakuwa gumu. Tunauza ng'ombe mmoja kwa ajili ya kusaidia ng'ombe wengine.
Wewe sikia. Yaani mimi siwezi kumwacha mshikaji wangu yani. Siwezi kumkataa Mayuki kabisa yani. Huyu mwanangu yani. Yaani mimi nitakuwa naye bega kwa bega yani mpaka nijue yani mwisho wake linakuwaje.
Nisikilize. Wewe Zumba, sio kwa kujifanya unamjua sana Mayuki kuliko mimi. Mayuki ndo mimi ndo mshikaji wangu sana. Afu wewe umemjua Mayuki kupitia mimi kutokana na madili tunavyoshirikishana. Afu ukijifanya uwezi kumkataa eti kwa sababu mwanao sana. Yule mwanangu mimi ndo nakuelekeza. Tuachane na ile jambo lishakuwa gumu. Wewe kama hutaki baridi, wewe baki naye msaidie fresh. Mimi ngoja nijichekeche zangu bwana. Kitu kama hicho bwana.
Wewe Mwashinge.
Ah.
Oya. Wewe Mwashinge. Oya.
Mshirika huyo.
Niambie shogangu, mambo?
Salama, sijui wewe uko utokako.
Ah, nzuri, sijui za kwako.
Niambie.
Umeona huu mguu? Nilikuwa nakuja huko kwako.
Nyumbani kwangu tena?
Alafu mbona kuzulia kwenye kikao?
Jana nilipata mwaliko. Kwa kuna sehemu kidogo nilikuwa nimeenda.
Ah. Alafu nimeagizwa mzigo wako nikuletee.
Na mkuu?
Ndiyo.
Basi sawa, hakuna shida, unaweza tu ukanipatia.
Hata uko unaujua.
Ndio, nafahamu maelezo yake.
Wala hata usijali.
Sawa, hamna shida.
Basi sawa, hata mimi niwahi au na wewe ndo unaelekea huko huko?
Ndio.
Basi sawa, twende mshirika.
Nimekutana na Mbwela na amenielekeza kila kitu kuhusiana na mapenzi yenu na ameniambia kwamba anataka kukuoa, lakini shida na changamoto ni moja, ni dini. Ndugu wangu, kwa maisha ya sasa tunaoishi, mtu hapangiwi dini wala hapangiwi mwanaume wa kumuoa. Mimi binafsi nimeridhia. Kubali kubadilisha dini, muoane, maisha mengine yaendelee.
Siwezi badilisha maamuzi yangu. Mimi siwezi badilisha dini. Kama hataki kuja kwangu, basi bora tu atafute mtu mwingine.
Na kuelewa vizuri sana mdogo wangu, lakini labda tu nikwambie kitu kimoja. Wewe shida yako ni moja, unawasikiliza sana wazazi wako. Hao wazazi wako hakuna alopangiwa aolewe na mtu fulani au awe mchumba mtu fulani. Haya maisha ya kwako wewe, kumpata mwanaume kama Mbwela kwa maisha sasa hivi sio kweli. Cha msingi nachokwambia mdogo wangu, kubali, badilisha dini, oana na Mbwela, maisha yaendelee. Mpaka anajitoa mwanga vile, na maana anakupenda. Mbona unakaa na maisha ya kizamani wewe kung'ang'ania wazazi wazazi kila siku? Mdogo wangu, unakuwaje wa zamani wakati wa kisasa?
Sikia, tangu nizaliwe sijawahi badilisha dini. Na sitegemei mtu kuja kuniambia mimi nibadilishe dini. Sawa? Na pia hakuna watu wengine ambao wana dini kama ya kwake akawafuata wao awaoe. Mpaka mimi tu. Siwezi. Siwezi, siwezi, siwezi. Kubadilisha dini. Aje kwangu, sana nipenda, aje.
Shida ya kwako wewe ni mbishi na hutaki kuelewa. Kama hutaki kuelesha, mimi nataka kuelesha nani? Hebu acha basi, toa ubishi wako, hebu kuwa muelewa bwana wewe.
Nimemaliza. Sitaki kurudia tena. Arokutuma kamwambia hivi umeshindwa. Sawa? Bado na msimamo wangu ule ule. Siwezi badilisha dini.
Wenye mapenzi yao, mimi nishajikatia tamaa zamani na mapenzi, waendelee na mapenzi yao. Nimesema tu kwa ubinadamu, sio kama mdogo wangu sikupenda au nakushawishi wengi katika dini yao. Na nimekwambia tu, sawa.
Oya vipi?
Ah, fresh.
Mwashinge uko wapi? Mbona umekuja peke yako sasa? Na nimewaacha hapa mmeenda pamoja nini? Mbona wewe umekuja yeye kabaki? Yuko wapi?
Da? Sijui nimwambie jamaa au sijui nikaushe tu. Ngoja nikaushe tu. Simwambie wala nini. Ah. Mwashinge amesema kwamba kuna dili fulani hivi. Ameenda kulicheki hivi juu. Kwa hiyo muda si mrefu anaweza karudi.
Ah. Ila Zumba, mwanangu mimi begi yake ya Mungu inaniumiza kishenzi yani. Alafu sijui hata imeingizwa nini. Yaani unajua najuta, yani najuta. Yaani najuta kuiba yani. Alafu sasa tumeenda kwa yule mtaalamu naye kachingua, ameshindwa kutoa na nishamwambia nitampa hata kibuzi yani ili mradi achinje maisha mengine yaendelee ili dude liondoke huku. Mwanangu ili yai unajua. Ili yai yani linanuka kishenzi kwenye huu mwili.
Oya Mayuki. Yaani jinsi unavyoumia wewe, hata mimi pia naumia hivyo hivyo. Kwa sababu damu yangu, wewe mshikaji wangu mwanangu sana yani. Kwa hiyo jambo lako jambo langu yani. Kwa mimi sipendi yani mwanangu ukiona uko tofauti yani ukiona yani hauna amani, hauna furaha yani mimi pia wangu najisikia vibaya kinoma yani. Kwa Kwa cha msingi mwanangu, mimi nitafight mwanangu. Nitapambana ni kwa hali na mali mwanangu. Imali tujue yani mwisho wake inakuwaje kuhusu hilo begi. Na hata mchizi mwanangu tutamtafuta kokote pale alipo yani. Tumpate tu mradi aweze kutoa hilo begi. Oh mwanangu, sio poa mwanangu. Mimi najisikia vibaya kishenzi yani.
Sasa unafikiria tumeenda kwa mtaalamu imeshindikana. Huyu mtu mwenyewe tutamjua na anaishi wapi? Eh? Na mimi nishapiga zongo na ni zongo la kweli yani ile hapa. Ile zongo yani linanifanya kila muda mimi nafuatwa na nzi, si lali vizuri yani. Ah. Bora muda mwingine mtu ujifie tu au umenadiwa, umepigwa mijiwe na umechoma moto, maisha mengine yanaendelea, unajua umekufa kishujaa. Lakini sio unakufa na mitihani kama hivi yani hii unakufa kisaikolojia yani kila ukenda unawaza una nini yani tafrani. Mimi najuta yani najuta kishenzi yani. Ah.
Wewe Mayuki. Ise mwenyewe jao mwanangu. Kavipi mwanangu tuamshe kavipi?
Poa tu.
Shoga yangu Zamra, kuna mkaka ametoka huko kijijini, amekuja hapa mjini. Yaani ni bonge la handsome. Unajua ni handsome? Siwezi kumaliza nikisema nimsifie. Ila sasa anatafuta mke wa kuoa. Na mimi sasa kwenye pitapita zangu za akili nikakumbuka nina wewe shoga yangu na bado haujaolewa. Nikaona shoga yangu nije nikufuate, tuzungumze kimapana na marefu, uweze kuwa na ujamaa.
Kwa hiyo umezunguka sehemu zote ukaniona mimi ndo nafasi, ndio?
Sio hivyo shoga yangu, ila tu nimefanya hivi kwa sababu wewe ni shoga yangu. Alafu yule jamaa anaonekana kabisa anataka mke wa kuoa, sio wa kumchezea. Na nikikuangalia shoga yangu wewe umetulia. Kwa hiyo naona kabisa ukiwa naye na imani mtafanya maisha tofauti na wanawake wengine.
Ah, mimi kwanza hapo ngoja nikwambie kitu. Maana unajua wanaume ni waongo eh? Yaani mimi siamini. Anaweza kaja wewe mwenyewe ukanipigia mchongo tukakaa sawa, lakini akanichezea tu akaondoka. Mimi siwezi bwana.
Unajua nini Zamra? Mimi kuongeza kwenye shimo la moto sio kweli. Alafu sio kijua sasa. Si unajua watu wa kijijini wana mashamba. Wana yale manini yale magari ya kulimia mashamba. Si unajua shoga yangu. Wanakuwaga na manyumba ya kwao ya urithi. Kwani shoga yangu unataka kupata mashamba? Wewe ukienda ukipata shamba moja ukivuna huko mahindi kuja kuuza huku, haujafanya maisha yako. Watu kama wale shoga yangu wanakuwa na hela. Jifunze kula na vipofu. Yaani watu wa kijijini kama vipofu. Ni wewe tu kazi kwako kusema jinsi ya kuzungumza nao na ukapata pesa. Niamini mimi shoga yangu, siwezi kukuingiza kwenye shimo la moto, ila nakuingiza kwenye shimo la faida. Yaani na imani ukiingia kwa yule bwana lazima tu utapata faida, utatoka na hasara.
Sawa, nimekuelewa. Lakini sitaki huo mwiba unichome. Maana mimi naogopa. Na kitu kingine, acha nifikirie kwanza. Nikipata jibu nitakwambia.
Basi sawa shoga yangu, ila usiniangushe kwenye kufikiria. Lakini bana shoga yangu, kufikiria fikiria ni mambo ya kizamani. Nipe bana jibu tu sasa hivi. Hivi unajua lile ni fuko la hela, unataka ulipigie teke kwa muda unafikiria utapata mtu mwingine.
Haya sawa. Kwa hiyo tunaonana lini?
Hapo ndo ulipokuwa umepaacha. Subiri mimi nifanye mpango nikazungumze na yule jamaa. Nikishazungumza naye tu, mimi nitakuja kukupa majibu shoga yangu.
Basi sawa.
Haya kipenzi.
Kwa moyo wangu papa, hapa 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 hapa, kwa moyo wangu papa, hapa hapa.
Bwana ndugu yangu Bwana Mbwela bwana, mimi salamu zako nimezifikisha kama zilivyo na nimezungumza naye kwa ustaarabu sana, kwa ushawishi, ili kumshawishi abadilishe dini aingie katika dini yako, lakini amekataa kata kata. Na nikajaribu kutumia ukali, labda inawezekana akakubali kwa ukali wangu, lakini pia vile vile amenigomea. Kwa hiyo maana yake amekataa kubadilisha dini.
Da? Sawa. Mimi nimekuelewa vizuri sana. Lakini kwa nini amekuwa mgumu sana? Au labda ana mwanaume mwingine ambaye anamtumainia siku yoyote anaweza akamuoa, ambaye dini zao zinalingana.
Sidhani kitu kama hiko. Ila kitu nachokiamini ni hiki kimoja. Unajua toka tuko wadogo huwa tunalishwa sumu Na kuaminishwa kwamba hakuna dini ambaye ya haki kama dini yetu. Kwa hiyo kutoka katika dini yetu kwenda katika dini nyingine kwake umekuwa ni mtihani sana. Hasa yeye mwenyewe katika imani yake anajua atatengwa na ndugu, familia itamkataa. Lakini ni zama tu fulani katika ubongo wake ambazo anazozishika ndio zinazompotosha.
Sawa, mi nadhani labda hajajua thamani yake au thamani yangu, lakini kuna siku huenda akaja akagundua thamani yangu, na mimi nadhani iwe mitosha kuwa namsumbua, kuwa namfuatilia, ingawa nina mapenzi ya dhati na yeye, lakini nadhani imetosha, nisimfuatilie tena. Na wewe haina haja tena kumwambia chochote kile, kwa sababu siku zote tusitake kumwiga tembo kunya boga, mwisho wa siku tunaweza ukaja tukachanika. Kwa hiyo mwache tu aendelee na maisha yake, ila siku ambayo atakuja kugundua kuwa mimi ni mtu muhimu sana kwake, atakuwa ameshachelewa.
Sawa, ila pole sana kwa sababu mimi najua maumivu ya mapenzi. Nimepitia huko na ninafahamu maumivu yako. Ila tu nikupe pole.
Asante. Basi pia asante sana kwa ushirikiano na kuonyesha kuwa una mapenzi ya dhati na mdogo wako na unahitaji aolewe na mimi.
Sawa, basi shukrani.
Nikuache wewe labda umerogwa, kichwani mwangu umenijaa. Oh, kana kuota nikilala ninakuota. Hapa hapa.
Wifi, mimi nimekuita hapa, kuna mpango nimeona unafaa. Mimi na wewe tukiutumia huo mpango, lazima mdogo wangu Zumba atakubali kupokea ule mkoba. Mimi naona kama ule mkoba una manufaa sana kwetu. Mimi naona kwanza akiwa nao, hata watu wa kutuchezea chezea hawa hawatoweza. Kwa hiyo kuna dawa mganga yule alinipatia. Yule mganga tulienda na Zumba
Uliniambia.
alinipatia. Akanambia ile dawa tukimwekea tu kwenye chakula, Zumba mwenyewe atakubali kwenda kuchukua ule mkoba. Kwa hiyo mimi nikaona kama vile ni opportunity nzuri, kama unaweza kulipokea ili wazo, ukamwekea wewe dawa kwenye chakula ili apokee mkoba. Unajua ule mkoba wifi yangu una manufaa sana ule.
Sawa wifi, unajua mimi nakuamini sana. Siwezi kukataa.
Mimi ndio hicho ninachokupendea wifi yangu. Basi sawa. Hii dawa kisha unamwekea kwenye chakula. Ukishamwekea tu mwenyewe Zumba atakubali ule mkoba. Huyu mganga mimi namjua ni kiboko.
Sawa wifi.
Wifi yangu ndo maana nakupendaga. Yaani wewe wifi yangu, unaona hii dawa. Hakikisha Zumba akuoni ukiwa unaweka kwenye chakula. Sawa wifi yangu?
Kwa hiyo hapa naenda naweka yote tu.
Wewe mwekee kwenye chakula. Yaani akishakula tu mwenyewe utamwona jinsi atakavyopokea mkoba.
Si wakati napika hata jikoni naweka, si wote tunakula wote.
Wewe usile naye, kwani wewe naye unataka mkoba? Wewe usile naye. Mwache. Wewe mwekee kwenye chakula chake, ikiwezekana kama akichelewa kurudi, kula kwanza, alafu yeye ndo mwekee. Ukishamwekea tu, kesho yake mwenyewe Zumba anaomba mkoba.
Haya, sawa, nimekuelewa wifi. Mimi naenda.
Sawa wifi, karibu. Wewe naye unakujaga hapo na haraka.
Wewe mwenyewe kunisindikiza hutaki.
Leta habari sasa.
Kazi ulionipatia nimeimaliza na mtoto nimempanga amepangika, yaani kama ni bia imejaa mpaka inamwagikia.
Wacha we.
Sasa basi, hapa kilichobakia ni wewe tu kwenda kumaliza mchezo, maana nimemjaza maneno sio poa.
Unajua ningeshangaa sana. Handsome boy wizard kama mimi hajapata kutokea katika haya maisha. Unaelewa? Kwa hiyo kama angenikataa basi lazima kungekuwa na mkono wa mtu, na huyo mtu akia mama yangu angejuta. Ila umenifurahisha sana.
Kwa hiki ulichokifanya umenifurahisha sana, kwa sababu nimekuja hapa mjini kwa mpango maalum. Na huu mpango sitaki uchelewe. Lengo langu nipate kabinti nikatoe kafara, alafu kisha niondoke zangu nikaoe kwetu, wananisubiri. Sitaki kuchelewa. Kwa hiyo naomba fanya maandalizi mapema. Fanya maandalizi nikutane naye. Nikikutana naye, mama yangu, sijui itakuwaje. Maana nina hamu, sijatoa kafara muda mrefu. Huyu binti nafikiri ataenjoy sana hiyo siku. Maana lazima nimuenjoishe, alafu kisha nimtoe kafara kiuraini kiurahisi kabisa. Kwa hiyo andaa mipango yako madhubuti mapema sana.
Hakuna kazi ngumu kwa kifagio. Na kazi yako nimeshaimaliza. Sasa basi ni wewe kupanga muda gani unaenda kukutana na yule binti. Maana sio poa. Jinsi nilivyompanga na jinsi alivyonamuweka kukuona. Usije ukaniangusha Nibla, aka Hans Boy.
Unaposema aka Hans Boy, anza kusema NIBLA, Nibla Handsome Boy Wizard, mtu mbadi.
Hilo kwangu limekwisha. Ni wewe tu tayari wako. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza, kama ni mtoto kashaja kwenye chupa. Kazi kwako kumnywa tu kama bia.
Basi mimi niseme asante sana kwa hilo, lakini pia nina zawadi yako. Kwa hiyo wakati wowote ule nitakutafuta nikupatie.
Basi sawa, wacha mimi niende.
Haya, sawa.
Karibu mume wangu.
Asante.
Ugali umeiva muda. Hapa niliponaanza nichukue simu nikupigie. Maana unapoa.
Sawa. Hello. Maeneo gani? Ah, pole kwa sifuri tunafika. Sasa hivi na dakika chache tu mara. Na hapo. Kwanza sikia. Sasa hivi nakuja dakika sifuri tu hapa.
Yaliyomo yamo. Karibu bwana, eh? Hapa ndio suluhisho ya matatizo yako yote.
Huyu ndio Suma Brand Spare Part eh? Yaani huyu bwana anaagiza spare ambazo ziko bora na bomba kabisa. Yaani kipengele uje nacho wewe tu ndugu yangu. Dada.
Be.
Dada, hebu msikilize bwana mteja wako huyu.
Asante sana dada. Naamini mimi ndo yule mpumbavu wa kwanza nilokuja Suma Brand Spare Part. Mimi nilikuwa ninapigwa na watu, ukipita na kuita we kaka, we kaka, njoo. Kumbe mna vitu vizuri. Ase mmekamilika. Sasa dada, naomba bloku. Naomba na hiyo hapo inansumbuga sumbuga pikipiki yangu. Alafu naomba na ile pale. Majina ya Kichina, lakini mimi nikikiona kifaa kwa ndani na kijua hichi ndo chenyewe.
Suma Brand Spare Part ni wauzaji wa spare za pikipiki aina zote. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Donge na Nyamwezi, Dar es Salaam, Tanzania. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0753993333 au 0693500820 au 0621399609. Karibuni sana Suma Brand Spare Part.
Yaani Suma Brand Spare Part wanauza vitu kwa bei ya kitonga kabisa. Ogopa matapeli wanatupiga sana. Kaka asante.
Sasa ndugu yangu, waambie sasa Suma Brand Spare Part anapatikana Kariakoo, mtaa wa Donge na Nyamwezi. Na tena waambie pia kuwa sio Dar es Salaam tu, mpaka mikoani anatuma, mpaka nje ya nchi ndugu yangu, uwe Burundi, Rwanda, Kongo, kote ndugu yangu, wote Suma Brand Spare Part bwana.